Tunaenda kujifundisha juu ya kurejeshewa. Leo tunaenda kujifundisha juu ya kurejeshewa. Mwambie mwenzako kurejeshewa.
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 Tunaenda kujifundisha juu ya kurejeshewa, na tunaposema kurejeshewa ni kwa kile ambacho kilichukuliwa. Hicho kilichochukuliwa ndio tunaenda kujifundisha juu ya kurejeshewa, kisha Bwana wa majeshi akaweze kuturejeshea. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema kurejeshewa, unaweza kurejeshewa amani yako, unaweza kurejeshewa afya yako, unaweza kurejeshewa uzima wako, unaweza kurejeshewa kazi yako, unaweza kurejeshewa masomo yako, unaweza kurejeshewa ndoa yako, unaweza kurejeshewa utajiri wako. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda tukaangalie maandiko, na asubuhi ya siku ya leo tunajifundisha kutoka kwa kitabu cha Nabii Ezekieli. Nabii Ezekieli mlango wa 37 kifungu cha kwanza mpaka cha 14. Najua mara nyingi umekuwa ukipasoma mahali hapa, umepasoma mara nyingi, si mara moja. Na kupitia mahali hapa ambapo umepasoma mara nyingi, ndipo ambapo tutaenda tukajifundishe neno la Mungu siku ya leo. Mahali hapa Mungu alikuwa yuko pamoja na Ezekieli. Biblia inasema ya kwamba mkono wa Mungu ukafika kwa Ezekieli, na Mungu akamchukua Ezekieli akaenda naye mpaka bonde, bonde lililokuwa limejaa mifupa, mifupa mikavu, mifupa ya watu waliouawa, mifupa mikavu, mifupa ya zamani. Bwana Yesu asifiwe. Alimchukua na akampeleka katika ile bonde la mifupa, kisha Bwana akamwambia Ezekieli, unaona nini? Ezekieli akasema ya kwamba ninaona mifupa, na hii mifupa ninayoiona ni mifupa mikavu sana. Bwana asifiwe. Mfupa mkavu ni mfupa ambao haujatolewa nyama jana, haukutolewa nyama mwaka jana. Mfupa mkavu ni mfupa wa zamani, ni mfupa ambao hauna mishipa wala ngozi, ni mfupa uliokauka. Mfupa hukauka kwa muda mrefu. Ezekieli akasema ya kwamba Bwana, ninaona mifupa, na mifupa hii ninayoiona ni mifupa mikavu sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akamuuliza Ezekieli, je, mifupa hii unaiona ambayo ni mikavu yaweza kuishi? Sijui kama ungeulizwa wewe na umeona mikavu ungesemaje? Ezekieli akaulizwa na Mungu ya kwamba je, mifupa hii inaweza kuishi? Ezekieli akaangalia jinsi mifupa ile ilivyokuwa mikavu, akasema, Bwana, unajua wewe. Ezekieli alijua kama binadamu, na anaojua mfupa wa desturi ya mfupa. Unapokuwa mfupa hauko katika mnyama, huu mfupa kuishi ni vigumu. Tena si mfupa mpya, ni mkavu, ni wa zamani. Akajua kweli kwa Bwana inawezekana, ndipo hakusema hapana, haiwezekani. Akamwambia kwamba Bwana, wewe unajua. Bwana asifiwe.
Amen.
Akamwambia ya kwamba basi mifupa hii kaitabirie, kainenee mifupa hii. Ezekiel akanenea mifupa mikavu, akasema, enyi mifupa mikavu, Lisikieni neno la Mungu. Bwana asifiwe. Enyi mifupa ya zamani ambayo hamuna matumaini, hamuna maisha, lisikieni neno la Mungu. Bwana wa majeshi asema hivi. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu alikuwa amemwambia kwamba Ezekieli ya kwamba akatoe unabii juu ya mifupa mikavu ili mifupa mikavu ikapate kuishi. Akaiambia, enyi mifupa mikavu, isikie neno la Mungu. Bwana wa majeshi asema hivi. Na Ezekieli akaanza kutabiri. Na alipoanza kunena kwa ajili ya mifupa mikavu, kama alivyokuwa ameambiwa na Bwana ya kwamba mwanadamu akatabirie, alipoanza kutabiri, Biblia inasema ya kwamba mahali pale kulitokea kishindo kikubwa cha ajabu. Kisha kishindo kikubwa kilipokuwa kimetokea, ile mifupa mikavu ikaanza kusongeleana. Mifupa mikavu ikaanza kutafutana, kila mfupa na mfupa wa mwenziwe, na kila mfupa ukaenda kwa assembled pale ulipotoka. Kama ulikuwa ni mfupa wa John, ulitafuta mifupa mingine ya John iko wapi? Ilitafutana na ikapatana, na kila mfupa ukaenda kwa mfupa mwenziwe. Mwisho likasimama skeleton, watu mifupa wakasimama katika lile bonde. Kisha Ezekieli akasema ya kwamba na kuwe na mishipa, kisha na ngozi zikafunike ile mishipa na ile mifupa. Tazama, mifupa ikafunikwa na mishipa na ngozi ikafunika mifupa. Bwana asifiwe.
Amen.
Mahali pale pakawa sasa amekuwa ni mwanadamu kamili, wakawa ni wanadamu kamili, haionekani mifupa kwa maana imefunikwa na ngozi, imefunikwa na mishipa. Wanaonekana watu lakini hawaneni, hawaongei, hawasemi, hawana pumzi. Bwana akamwambia mwanadamu, tabiria upepo na watu hawa wapate pumzi. Bwana asifiwe.
Amen.
Alipotabiria upepo, upepo ukaja na ukaingia ndani yao, na watu wale wakapata pumzi na wakapata kuongea, wakawa viumbe hai, wakaanza kutembea. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka kwa mifupa mikavu mitupu mpaka mwanadamu kamili akasimama, akiwa anaona, akiwa anatembea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Likasimama jeshi kubwa la Israeli. Wale walikuwa ni watu waliouawa, walikuwa ni watu waliokufa, lakini Bwana akimtumia Ezekieli kwa uwezo wake Bwana, watu wale wakapata kuwa hai, wakarejeshwa, wakasimama, wakawa viumbe hai, wakaanza kutembea, wakaanza kuongea. Akiwa Ezekieli anaangalia hivi na anashangaa, ni mambo gani haya ambayo Bwana ameyatenda? Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba haya yalikuwa ni maono tu. Biblia likamwambia, inasema ya kwamba Bwana akamwambia Ezekieli ya kwamba hawa basi ni watu wangu Israeli, hawa ni wana wa Israeli. Wanasema kwamba wamekosa matumaini, mifupa yao imekauka, imekuwa mikavu. Watu wameishi katika ukiwa, lakini hiki ambacho nimekifanya ndicho nitachokifanya kwa watu wangu Israeli.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sema ya kwamba nitafunua makaburi yao waliozikwa, nitafunua makaburi kule walikozikwa, na nitawatoa nje. Kisha nikiwatoa nje, hawana matumaini, watapata matumaini. Biblia ya kwamba wakasimama. Ezekieli akaona kwamba ni jeshi kubwa, jeshi la Israeli. Tunapozungumza habari ya jeshi, jeshi ni mtu na afya zake. Bwana asifiwe. Jeshi ni mtu na nguvu zake. Bwana asifiwe. Ni mtu ambaye amepimwa na vipimo vingi mpaka akaonekana kwamba huyu mtu anaweza kukabiliana na dharubu kisha zisimwangamize, kisha zisimalize haraka. Mtu ambaye yuko na afya zake. Bwana asifiwe. Wengine huenda training, akienda kuona vile inapangwa tayari akafa. Kule kuona vile inapangwa tu hiyo training. Bwana asifiwe. Akaamka si wao. Lakini wale wanaoenda mpaka kurejea nyumbani, watu wao wamethibitishwa kwamba ni watu wenye nguvu. Likatumika neno jeshi la Israeli, watu wenye nguvu, wakasema watu wenye uwezo. Waliokosa walikuwa wamekosa matumaini, lakini wakasimama sasa, watu wenye nguvu, watu waliona matumaini. Bwana Yesu asifiwe. Akasema Bwana, hivi ndivyo nitakavyofanya kwa watu wangu, kwa watu wangu wana wa Israeli, nitafanya hivi, nitawafufua, nitawainua, nitawapa matumaini, nitawaregeshea. Bwana asifiwe. Asubuhi ya siku ya leo sio wana wa Israeli, ni mimi na wewe. Asubuhi ya siku ya leo neno limekuja juu yako, limekuja juu yangu, ni mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ina uwezekano ya kwamba tuko mahali hapa tumekosa matumaini, tumekuwa kama mifupa mikavu kama Waisraeli walivyokuwa, wametapakaa jangwani, mifupa mikavu sana, wamekosa matumaini, walikuwa wanalia, wanateseka, lakini Bwana anasema kwamba nimekuja ili kuwarejesha, nimekuja kuwarejeshea, nimekuja kuwafufua, nimekuja kuwainua, nimekuja kuwachukua watu wangu sasa, niwatie nguvu yale yaliyoanguka, nimekuja kuyajenga, nimekuja kuwatoa makaburini mlikozikwa, pale mmekosa matumaini, nimekuja ili niwatoe katika maeneo ya kukosa matumaini. Bwana Yesu asifiwe. Urejesho, kurejeshewa kile kilichochukuliwa. Tunapozungumzia juu ya kurejeshewa ni kile kilichochukuliwa. Kuna mambo mengi yanaweza kuchukuliwa katika maisha ya mtu, hata afya ya mtu inaweza